Mtazamaji, kwenye sekta ya elimu ni kwa idara inayohusika na elimu ya juu imemulikwa kutokana na madai ya kuhujumu vyuo vikuu vya umma kwa kuelekeza mabilioni ya pesa kwa vyuo vikuu vya kibinafsi kwa kisingizio cha kufadhili elimu ya wanafunzi wanaodhaminiwa na serikali.
Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu uwekezaji iliyoangazia suala la uongozi na elimu imemtaka katibu anayehusika na elimu ya juu Beatrice Muganda kueleza ni kwa nini inawapeleka wanafunzi wanaodhaminiwa na serikali kusomea katika vyuo vikuu vya kibinafsi ili kwamba kuna nafasi katika vyuo vikuu vya umma.
Na jinsi anavyotuarifu ripota wetu Gichuki Wachira, zaidi ya shilingi bilioni 12 zilitolewa kwa vyuo vikuu vya kibinafsi hazijafanyiwa ukaguzi.
But that is a petition.
Kamati ya Bunge la Taifa inayoshughulikia maongozi na elimu ambayo inaongozwa na Jack Wamboka ilialika idara ya serikali inayohusika na elimu ya juu na utafiti, bodi ya kutoa mikopo ya kufadhili masomo ya vyuo vikuu na hazina maalum ya vyuo vikuu kujadili namna ya kuimarisha ubora wa elimu ya vyuo vikuu. Kamati hiyo ilitofautiana na wizara hiyo kuhusiana na swala la kuendelea kuwapeleka wanafunzi wanaodhaminiwa na serikali katika vyuo vikuu vya kibinafsi licha ya kuwepo kwa nafasi katika vyuo vikuu vya umma. Hali hii imeshuhudia mabilioni ya pesa zikipelekwa katika vyuo vikuu vya kibinafsi kuwafadhili wanafunzi hao badala ya kupelekwa katika vyuo vikuu vya umma.
It may not be tenable. However, our hands are tied by the law. And any decision that is not guided by the law will attract a litigation.
But I have not seen anywhere that that law compels you to share. That in the event that today you decide to put all students in public universities, that law does not, there's nowhere the law says it's an illegal thing.
Serikali ilianza kuruhusu wanafunzi inayodhamini kusomea katika vyuo vikuu vya kibinafsi mwaka 2014 kutokana na kukosekana kwa nafasi katika vyuo vikuu vya umma. Hata hivyo, idadi ya wanafunzi wanaofuzu katika mpango huo imekuwa ikipungua na kuwezesha kupatikana kwa nafasi katika vyuo vikuu vya umma. Wabunge sasa wanatafakari kufanyia sheria marekebisho ili kuzuia serikali kuwadhamini wanafunzi wanaosomea katika vyuo vikuu vya kibinafsi.
If we have this money in public universities, it will help our universities to not face the challenges we keep reading about, Egerton University, Moi University and the rest.
We are talking of bringing back the glory for our public universities, and the same people are the ones who are killing public universities in the interest of private universities.
Katika vipindi vitano vilivyopita vya matumizi ya pesa, serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 12 kwa vyuo vikuu vya kibinafsi, pesa ambazo inasemekana kuwa hazijafanyiwa ukaguzi. Gichuki Wachira, Darubini.